Naitwa Ghost wa Ghost Talk Vibe. Kwa mbele yenu leo kwa ajili ya kuangalia kwa nini pisi zinadanga yani. Unajua mwanzo mimi na wanangu tukawa tunaamini kwamba tunadanga kutokana na mazingira magumu. Unajua ile mtu katokea chini kabisa kule, ana misingi, ana nini, ndugu ashamkataa, unajua inabidi atafute njia yake, kwa analazimika kudanga, ushajua. Lakini uzoefu wa maisha ukatuambia kwamba sio tu hali ngumu inamfanya mtu adange. Wengine wako vitengo kabisa wanakuwa wanadanga. Unajua utasikia ile kwamba kama mchizi ana mawe akishatangaza dau tu mtu anaenda anaishi naye anarudi hata kama ana mtu wake rasmi yuko pale, ushanifahamu. So kwa kuwa dunia ni ndogo, nikaona check na mwanangu Jack kuja tuyajenge, unajua. Kwa Jack, karibu mwanangu. One time nikiwa maeneo fulani Tanzania, nilikuwa jirani na mtu mmoja kitengo kabisa, yani hiyo kuitia defender hiyo dakika sifuri tu. Hiyo inamaanisha hata hela yake imechangamka kwenye mapato yake, unajua.
Okay.
Yeah. Huyo mtu katika kupiga stori za kijamii anakuja anasema kwamba yani kama mtu anakuja na hela fresh, akawa ananiambia kuna mmoja naye kitengo cha juu yake alikuwa anamtamani yule, akamwambia tu aseme ana shilingi ngapi. Sasa akasema okay, kumbe umaskini sio chanzo pekee cha kudanga. Lakini sisi kama wanaume hatuwezi jua zaidi upande wetu, upande wenu, unajua, ila nyinyi mnaelewa zaidi upande wenu. Ndio sababu simu zikaita. Hem, niambie, unaniambiaje kuhusu hiyo?
Hivi kwanza unajua sio wanawake tu wanaodanga, mpaka wanaume.
Yeah. Wanaume wanadanga?
Eh.
Hoya, kumbe wanaume wanadanga pia. Tatizo.
Kwa
Tuanzie hapo kwenye wanaume. Wanaume ikoje wanadanga kabla tujarudi kule?
sasa hivi vijana wengi hawataki kazi.
Oh.
Acha kazi kuna kuchagua pia wanachagua. Alafu wengi wanapenda maisha mazuri ambayo hawana au hawana chanzo cha kuwaingizia ili wapate hayo maisha.
Yeah. Yeah.
Na kingine makundi
Makundi. Yeah.
yanasababisha kwa sababu unapojiingiza kwenye kundi ambalo niekeje,
No. No. Sema labda unapojiingiza kwenye kundi ambalo labda unapojiingiza kwenye makundi ambayo yana matumizi ya juu, wewe huna.
ehe, kipato chako kidogo
Yeah.
hivi, nataka kuniambia kwamba anatokea mama sijui wenyewe ndo anaita nini, mashangazi, mishangazi
Yeah. Mshangazi. Mshangazi, yeah.
mshangazi anatokea, wanataka kuniambia kijana atakataa, na ikiwa tayari ana kampani ambayo iko nyuma yake ambayo inakuwa wananili wanakuwa na starehe ambazo kwa mwenzao hana chanzo cha kupata hicho.
Naam, kweli. Yeah.
Vijana wengi kwa sasa hivi tunaona.
Yes. Hii ni state of emergency. Inawezekanaje wanaume wakawa wanadanga wakati wanaume ndo msingi wa kila kitu kwenye maisha? Kama unadanga na kujishtukia mwanangu, sio mchongo. Niambie kuhusu wanawake mwanangu.
Sasa kwa wanawake wapo wanaodanga kwa sababu kutokana na nanili mazingira magumu,
Yeah.
ila wapo ambao wana uwezo wanajimudu, lakini bado wanadanga. Sasa ile sijui tuseme ni hulka au labda ni tamaa iliyopitiliza au ni kitu gani? Kwa sababu mimi kuna mtu namjua kabisa ana biashara inamuingizia kipato,
Yeah. Yeah. Yeah.
lakini anajiuza tena, sio kujiuza, yani ile kwamba kusema labda mtu labda anaweza akamcheki labda mimi na kiasi kadhaa hivi na hivi, hapana. Yani anaenda kabisa yale maeneo.
Akaa kabisa dukani yani. Akudadeki.
Sasa mtu kama utasemaje? Utasema ni nanili ana uwezo, ana mazingira magumu au ni hulka yake?
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni tabia tu ya mtu.
Yeah, ni tabia. Kitu kingine vibati.
Vibati au sio?
Jamani, vibati.
Vibati.
Vibati vya dada vimekuwa ni vingi, alafu mbaya zaidi unakuta mtu anaweza akacheza kibati labda kwa siku 60,000, alafu hana kitu ambacho kinamuingizia 60,000 kila.
I see. Kuna kudanga alafu kuna umalaya. Vyote vifai kwa kawaida. Una hali ngumu unapitia, wanaume pia tumepitia hali ngumu na tulisema haki sawa, basi wote tupambane, tuachane na mambo ya kudanga. Sio mchongo. Au sio? Kwa hiyo tunafunga tukiwa tunaelewa kwamba kudanga ni tabia au uvivu wa kufikiri. Kwa sababu wapo watu ambao vitengo wanadanga, wapo watu ambao maskini na wanadanga. Kama ingekuwa maskini peke yake tungesema hali ngumu na hamna milango ya kutokea, ila kama hadi wenye hela wanadanga, hizo ni tabia, tuachane nazo, zitakuchosha huko mbele. Naitwa Ghost, nilikuwa na Jack.